Yay, mambo vipi guys, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Karibu sana, hii ni Hot Seat kutoka hapa Bongo Fasta, na kama ilivyo kawaida huwa tunamleta mtu mmoja alafu tunamchambua au tunaelezea vitu fulani ambavyo tunahisi vitamfanya awe kwenye hot seat au tunamfanya aweze kujiuliza mara mbili kuhusiana na mambo fulani ambayo yanaendelea kwenye maisha yake. Kitu cha kufanya ni kuweza kusubscribe Bongo Fasta kwa sababu hapa ndio sehemu unapata burudani pamoja na story mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao, maisha ya mastaa, scandals pamoja na gossiping, kila kitu hapa, ubuyu na vitu kama hivyo. Kama unahitaji channel kwa ajili ya kujifunza kilimo, basi hii sio, hii ni kwa ajili ya gossiping na entertainment infos tu peke yake. Tunaongelea mambo ya burudani pamoja na vitu mbalimbali, au vipi? Kwa hiyo nisikute comment tena zile kwamba unaacha kuongelea mambo ya maana. Hii ni entertainment channel, so utakutana na vitu vya burudani. Kwa hiyo subscribe, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video inapowekwa, kwa sababu tunaweka video kila baada ya muda mfupi. Kwa hiyo usipoweka notification on au usipoweza kusubscribe, basi vitakupita vitu vingi sana, alafu ukija kuvikuta vingi kwa pamoja utashindwa uchague ipi, kwa sababu wanasema kwamba mshika mbili mmoja humponyoka. Kwa hiyo ili kuweza kupata mbili zote kwa pamoja, basi subscribe, lakini pia weka notification on, hapo unakuwa umeweza kupata mbili kwa pamoja. Sasa leo kwenye Hot Seat tuko na mtu mwingine tena. Najua wengi mtakuwa mmechoka wiki hii hapa au mtakuwa mmeburudika na mmesuzika kutokana na kitu ambacho kilitokea tarehe 7 mwezi wa 7 2019, ambayo ilikuwa ni Great Gatsby, ambayo ilikuwa ni birthday ya Tanasha pamoja na Mama Dangote. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea, ikiwemo photoshoots ambazo zilikuwa zikimhusisha Uncle Shamte au Uncle Rally ambaye kama anavyojiita kwenye mtandao wa Instagram, pamoja na mama yetu, mama wa taifa, mama star kuliko mama mwingine yote hapa Tanzania, Mama Dangote. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, ikiwemo mapicha picha ambao walikuwa wanayapiga, walikuwa wanayapost, ma interviews kupitia Wasafi na vitu kama hivyo. Kulikuwa na heka heka nyingi sana kabla ya siku tarehe 7 mwezi wa 7. Lakini kwenye vitu ambavyo vilikuwa vinawagusa watu wengi ni kuhusiana na mwenendo wa Mama Dangote pamoja na mume wake Uncle Rally au tuseme Uncle Shamte. Na kama utakuwa uliweza kufuatilia Bongo Fasta, utakuwa ulishai kuona video ambazo nilikuwa nikielezea ni jinsi gani Mange Kimambi alikuwa akimponda mama yake Diamond akisema kwamba Uncle Rally amezaa nje, akampongeza na vitu kama hivyo, na baadaye ikaja kugundulika kwamba Uncle Shamte na Mama Diamond hawana tatizo lolote, kwa sababu watu walikuwa wanahisi kwamba Mama Diamond ameamua kutulia kimya na hataki hivi vitu viende kwenye media au kwenye mitandao, ndio maana alikaa kimya. Lakini baadaye watu wakaja wakajua kwamba Mama Diamond hana tatizo lolote, kwa sababu walikuwa wanapiga mapicha, wanaonekana wakifanya photoshoots za kimapenzi sana na mume wake huyo Bwana Shamte. Kwa hiyo ikawa imewafunga midomo watu. Lakini swala likabakia kwamba je, Mama Diamond ni kwamba anafanya hivi vitu ili kuweza kuwa prove wrong watu kwamba yeye yuko sawa tu, au ni kweli inatoka moyoni? Kwa sababu ilidaiwa kwamba Uncle Shamte ameweza kuzaa nje na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kukawa na vitu ambavyo vinaendelea ili kuweza kuonyesha watu kwamba hakuna tatizo lolote, na hivyo picha zikawa zinasambaa. Utakuwa umekutana nazo kwenye mitandao. Kama unatumia mtandao wa Instagram, basi utakuwa umeziona mpaka umechoka. Sasa kutokana na suala kama hilo hapo, basi inaonekana kwamba mama yake Diamond alikuwa anathibitisha kwamba yuko na Uncle Shamte na wako vizuri mpaka akapitiliza, kwa sababu kuna picha au kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya watu wakaanza kusema kwamba Mama Diamond, huu umri wako pamoja na hivi vitu unavyovifanya mbona kama haviendani hivi, kwa sababu unaonekana wewe ni mtu mzima. Sio unaonekana wewe ni mtu mzima, lakini vitu ambavyo unavifanya au vitu ambavyo unaviweka kwenye mitandao ni vitu vya kufanya binti mdogo, binti mbichi kabisa. Maoni ya watu yakawa yanamlenga sana mama yake Diamond na vitu kama hivyo, lakini hakusimama. Lakini kitu moja kati ya vitu ambavyo vimewachefua watu ni swala la wewe Mama Diamond kuweza kuanza kukiss kwenye ma interview pamoja na watoto wanashangilia kiss kiss kiss. Kwenye interview walikuwa wanaifanya Block 89 kupitia Wasafi FM, Mama Diamond na Uncle Shamte walionekana walikiss pale kabisa mdomoni na vitu kama hivyo. Lakini licha ya kukiss hivyo, kulikuwa na watangazaji pale ambao kiumri Mama Diamond yule wale ni kama watoto wake kabisa, wengine ni watoto wake, kwa sababu kwenye interview hiyo alikuwepo Esma Platnumz na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme studio nzima wale walikuwa ni kama watoto wa Mama Diamond, kasoro tu Uncle Shamte ambaye naye wamepishana miaka karibia 10 hivi. Kwa hiyo Kitendo cha Mama Diamond kuanza kukiss hadharani na watoto wanaanza kushangilia kwamba kiss kiss na vitu kama hivyo, imeonekana kama sio kitu cha kiungwana au sio kitu ambacho kilifaa mama kama yule aweze kukionyesha, japo anasema mapenzi hayana umri na vitu kama hivyo, ni kujinafasi na kujiachia na kile ambacho kinatoka moyoni mwako basi inatakiwa ukiache, usijifiche fiche. Lakini kwa taratibu ambazo tumezizoea watu wengi, imeonekana kama Mama Diamond bwana amefanya kitu ambacho hakijapendeza, kwa sababu yeye ndio yuko in control, na watu wengi wanadai kwamba Mama Diamond ndio yuko in control kwenye mahusiano yake pamoja na Rally, kwamba anamcontrol Rally anavyotaka. Kwa hiyo angeweza kukataa, angeweza kusema jamani, nyinyi vijana sitaki, kama ambavyo aliweza kupangua au aliweza kuyakwepa maswali yaliyokuwa yanahusu wajukuu zake wa kule South Africa ambao ni Nillan pamoja na Princess Tiffah, ambapo aliulizwa na mmoja kati ya watangazaji wa Block 89, akaulizwa kwamba kwenye tarehe 7 mwezi wa 7 birthday yako, je, wajukuu zako akina Nillan pamoja na Tiffah watakuwepo? Basi akaweza kujibu bana bwana, hii ni interview inahusu birthday, mambo ya wajukuu achana nayo. Akamjibu kikauzu kabisa yule mtangazaji na mambo yakaishia hivyo. Kwa hiyo angeweza hata hiyo swala la kukisi watoto wanaposhangilia angeweza kuwa clash hapo hapo, bwana, acheni mambo ya kitoto, kwa sababu mimi ni mtu mzima, siwezi nikakisi hapa, kwa sababu hii show iko on air sasa hivi kwenye mitandao pamoja na ma TV na vitu, Tanzania nzima inaangalia sasa hivi Mama Dangote akiwa na kisi na watoto wanashangilia kiss kiss na vitu kama hivyo. Ikaonekana kama sio utaratibu hivyo wa Kitanzania au utamaduni wa Kitanzania na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wazima kama wale kuwaona wana kisi hadharani, labda kuwe na sherehe, harusi au vitu kama hivyo, lakini huwa hawakisi kama ambao walikisi, yani walikulana denda hadharani. Kwa hiyo kitu kama hicho kiliwafanya Uncle Rally pamoja na mke wake Mama Diamond waonekane kama wamepitiliza hivi, kwa sababu kama ni kutu prove wrong kama sisi tuliokuwa tunadhani kwamba kuna ugomvi au tuliokuwa tunadhani kwamba kuna migogoro kati yao, basi jamani, picha zilitosha, kwa sababu picha zile zinaeleza kwamba watu hawa wanapendana. Zilikuwa ni picha fulani hivi mpaka wanavaa kama vijana na vitu kama hivyo. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea kabla ya ile issue ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo tulikuwa tushaamini, lakini Mama Diamond akaona take far, pamoja na mume wake wakaamua take far, waanze kukiss na vitu kama hivyo. Wamekuwa wakifanya vitu vingi sana, wanafanya photoshoots na mapicha, wamekaa kimahaba na vitu kama hivyo, na watu wakasema kwamba Mama Diamond anatumia nguvu sana, kwa sababu vitu kama hivyo ni kawaida tu, ile kishikaji, mbona hata mtoto wako hafanyi hivyo, ni kawaida tu, yani ungeposti picha mbili tatu, lakini mambo yakakaa kimya. Lakini kulikuwa na mapicha wiki zima yakiwa yanaonyesha Mama Diamond katika pose tofauti, walijipanga kabisa kuweza kushoot mapicha kama hayo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na side mbili kwenye mitandao, wengine wakisema kwamba it's okay, Uncle Rally pamoja na Mama Diamond wako fresh kabisa, waendelee na mambo yao kwa sababu mapenzi hayana umri. Lakini wengine wanadai kwamba unatuonyesha nini Mama Diamond, kwa sababu wewe ni mama mtu mzima 50 years sasa hivi au miaka 50, kwa hiyo unatakiwa uchill, like ufanye mahusiano ambayo yanaendana na umri wako, kwa sababu unaonyesha watoto wako, watu wengine wanaofuatilia na vitu kama hivyo, mambo kama hayo. Lakini Mama Diamond hawezi akaulizwa hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kukujibu hapo hapo na ukajisikia vibaya kwa jinsi atakavyokujibu. Kwa hiyo hata watu walikuwa wanaogopa kuweza hata kucomment kwenye peji yake, wanaishia tu kucomment huko kwenye mapeji ya udaku na nini, lakini kwa Mama Diamond kuweza kucomment kitu kama hicho imekuwa ni hatari sana, na wanaogopa kwa sababu Mama Diamond anaweza akakuclash hapo hapo au akakujibu vibaya na ukajisikia vibaya siku yako nzima. Kwa hiyo mimi mwenyewe naogopa hapa, Mama Diamond akiiona hii video basi naweza nikapata tabu sana Bongo Fasta. Kama vipi, msimtagi jamani, yaishe tu tuweze kujaliana si wenyewe. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi kulikuwa na ulazima Mama Diamond pamoja na Uncle Shamte kuweza kukiss kwenye mastudio au kuweza kujionyesha vile mapicha picha ama nini na vitu kama hayo, au unahisi kwamba ni haki yake ale uzee wake vizuri kabisa akiwa kwenye mapenzi ambayo anayatamani yeye awe na mume wake na vitu kama hivyo? After all, yule ni mume wake wa ndoa, kwa hiyo hawafanyi dhambi yoyote pale. Kikubwa tu ni kwamba watu wameshtushwa na Mama Diamond kuonyesha mapenzi yake hadharani, mtaani na vitu kama hivyo. Lakini pia watu wengine wakawa wanadai kwamba Mama Diamond angeweza kufanya vitu vyake in private, kwa heshima tu ya ule umama wa taifa ambao yuko nao, kama ambavyo wanasema umama, au tuseme ule umama umaarufu wa umama, au tuseme ule umama maarufu Tanzania nzima. Kwa hiyo angeweza tu kuchill na kukeep it low, lakini kama unavyofahamu umaarufu una vitu vyake kama hivyo, kuweza kuthibitisha mambo fulani ambayo unahisi watu wanahisi tofauti na vile ambavyo iko na mambo kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment kama unahisi wako sawa, au kama unahisi tuachane na Mama Diamond na Hot Seat na vitu kama hivyo, sisi ni haters. Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta. Asante sana wewe uliye nchini Kenya, wewe uliye nchini Tanzania, wewe uliye nchini Congo, Rwanda, Marekani na sehemu zote ambazo mnatazama Bongo Fasta. Nashukuru sana. Oman pia nawapenda sana, na kila sehemu ambayo mnatazama Bongo Fasta, endelea kusubscribe na zidi kuweza kupata vitu ambavyo Inatoka hapa. Tukutane kwenye hot seat nyingine, na usisite kuweza kututagi kama kuna kitu chochote kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa BONGO FASTA.